Neno ni vipi?
Ya, safi vipi?
Yaani unajua nimetoka kwenu huko, sijakukuta, nikasema lazima nitakutafuta.
Ndio.
Kumbe umepaki gari yako huko. Hongera, umenunua gari.
Nipo hapa. Asante sana.
Mi sijanunua gari kabisa, nashukuru sana.
Asante sana.
Nashukuru sana. Unajua kwenye harusi yako nilipambana sana.
Ndio.
Na watu wote ambao walikuwa wanakupiga vita ile harusi, mimi kama katibu wa kamati nilisema nitawashusha down to the floor.
Na ndio maana nikakwambia uwe katibu.
Nashukuru sana. Wewe umeniamini.
Ndio.
Ndio maana hata msiba wako ulivyotokea, mimi nikawa mwenyekiti wa msiba.
Eh,
Nimejitahidi kufanya kazi zako vizuri sana.
nashukuru sana.
Na unaona hata mke wako alivyokuja siku ile hospitalini, mi kama dokta nisingesema namwacha mke wako ateseke wakati ndugu yangu umemleta mgonjwa pale.
Ndio. Mm. Ndio.
Ndio maana mi nikajitahidi kufix kazi zako vizuri kabisa.
Nashukuru sana. Ndio.
We juzi nasikia umekamatwa gari, ndio ulivyonipigia gari yako hii mpya ndio ilikamatwa.
Ndio.
Yule askari aliyekukamata nilikusaidia, we kama ndugu yangu nisingeacha uwekwe ndani.
Kumbe ni wewe.
Ya, nashukuru pia kabisa ya.
Nashukuru sana.
Mi ni ndugu yako, lakini sasa unajua kwa nini nilikuwa nakutafuta?
Eh.
Mi nilikuwa nakutafuta, unajua saa hizi maisha yanaenda kasi sana.
Mm. Ndio.
Nimeona sasa vitu nilivyokufanyia ni vingi sana, kwa hiyo naweza nikaanguka muda wote sijalipwa fadhili. Sole, lakini sio kwa maana mbaya, lakini nikaona at least nikupatie hii kadi ni ya harusi ya rafiki yangu pale kazini. Ana harusi, mtoto wake ana harusi, nikaona nikupe kadi utusaidie mchango.
Ya rafiki yako.
Kadi ni ya 100,000 tu. Ni rafiki yangu ndo ana harusi. Kwa hiyo utatusaidia huo mchango.
Ndio.
Ya, utatusaidia mchango, lakini pia bosi wangu pale, bosi wangu ana mtoto anajiunga form 6. Form 6. Kwa hiyo amemletea joining instruction, nikasema madamu hiyo joining instruction mi kuna mtu nilimtendea wema, haina shida, utatusaidia, utachagua humo kitu unachoweza kulipia, utalipia.
Ya mtoto wa bosi wako tena.
Ni mtoto wa bosi wangu, lakini mi nimetenda wema kwako. Kwa hiyo ni kama tu unalipa fadhila. Mi nimeona, unajua ulimwengu huu unaweza ukafa ghafla, afu mtu hata ukashindwa ukasema nitamlipeje fadhila yule mtu. Unaona bwana, namba yangu unayo, nimekopa kwenye Songesha. So nikaona hata nisiwalipe. We utanitumia, nimekopa 137,000. Kwa hiyo utanitumia tu hata 150,000, nataka nilipe hilo deni kama kulipa fadhila. Wewe unajua kwenye msiba wako niliteseka sana. Kwa hiyo utanitumia hizo hela nazo pia.
Umeona usitende wema ukaenda zako.
Mimi nimeona naweza nikafa nikaanguka ghafla hapa. We ukasema alinisaidia sana hata sijamlipa wema. Sasa niko hai.
Nikiwa hai nikulipe.
Ukiwa hai fanya kabisa. Hapa penye gari yako ina mafuta.
Mafuta hapo.
Ni lashi kwenye nani? Naenda kwenye fellowship. Ni lashi mara moja.
Hiyo haina shida.
Ni lashi nipeleke kabisa.
Hiyo haina shida.
Twende nipeleke.
Ndio.
Nikae siti ya wewe unakaa huko. Fine, sawa. Tena unitembeze mwendo wa taratibu, si eti?
Haina shida.